Upinzani Sweden wamtaka mbunge aliyemtusi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujiuzulu. Upinzani nchini Sweden umemtaka mkuu wa kamati ya haki bungeni na mwanachama wa chama cha Democratic kujiuzulu baada ya kuchapisha maandishi ya kumkashifu Mtume Muhammad kupitia mitandao ya kijamii, huku waziri wa sheria wa Sweden akikiri kwamba matukio ya kuchoma moto Qur'an tukufu yameathiri vibaya sura ya nchi yake. Mwanasiasa mwenye misimamo ya kuchupa mipaka na mrengo wa kulia wa Sweden Richard Jomshof, ambaye ni mkuu wa kamati ya haki bungeni na mwanachama wa chama cha demokrasia cha nchi hiyo, amechapisha maandishi ambamo amemtusi Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad, akipinga wito uliotolewa na Waislamu wa Sweden wa kuwepo mazungumzo kwa lengo la kukomesha vitendo vya kichochezi kwa kuchoma moto nakala ya Qur'an tukufu. Baada ya hatua hiyo, mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi cha upinzani cha Sweden Social Democratic Magdalena Andersson amemtaka Jomshof ajiuzulu mara moja nafasi ya urais wa kamati ya bunge. Vile vile msemaji wa mambo ya nje wa chama cha Social Democratic Morgan Johansson amesema kwenye taarifa yake kwenye gazeti la Aftonbladet kwamba Jomshof hawezi kubaki katika nafasi yake na kwamba lazima ajiuzulu. Awali waziri wa sheria wa Sweden Gunnar Strömmer alitangaza kuwa matukio ya kuchoma moto nakala za Qur'an yamesababisha hali mbaya ya usalama katika nchi yake na kuathiri vibaya taswira ya nchi hiyo nje ya nchi. Strömmer amesema katika taarifa yake kwa vyombo vya habari kwamba kuchoma moto Qur'an tukufu na maandamano yanayofanyika katika pembe mbalimbali za dunia kupinga vitendo hivyo yameidhihirisha Sweden kama nchi yenye chuki dhidi ya Waislamu. Itakumbukwa kuwa Jumanne iliyopita Baraza Kuu la Umoja Mataifa lilipitisha azimio la kulaani aina zote za kuvunjiwa heshima vitabu vitakatifu, ikitambua vitendo vya aina hiyo kuwa ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Azimio hilo la Baraza Kuu la Umoja Mataifa limeidhinishwa baada ya Qur'an tukufu kuvunjiwa heshima katika nchi za Sweden na Denmark, suala ambalo limeibua hasira na malalamiko makali ya mataifa ya Kiislamu kote duniani. Tarehe 12 mwezi wa Julai pia Baraza la Haki za Binadamu la Umoja Mataifa liliidhinisha azimio lililopendekezwa na nchi za Kiislamu kulaani kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu na kumtaka kamishna mkuu wa haki za binadamu kufanya uchunguzi kuhusu jambo hilo pamoja na kutoa ripoti kuhusu uchunguzi huo. Lakini vile vile nikwambie, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amejibu barua aliyoandikiwa na kiongozi wa juu wa kidini wa Waislamu wa madhehebu ya Shia nchini Iraq kuhusu kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu katika nchi za Sweden na Denmark. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, katika barua yake hiyo ya majibu kwa barua aliyoandikiwa na Ayatullah Saidi Ali Sistani, Marja Taklid wa Waislamu wa Kishia nchini Iraq, kuhusiana na kuvunjiwa heshima Qur'an tukufu katika nchi za Sweden na Denmark, Guterres amelaani kitendo hicho kiovu na kutangaza mshikamano wake na jamii ya Kiislamu katika suala hilo. Kufuatia vitendo viovu vya kuivunja heshima Qur'an tukufu vilivyofanywa katika nchi za Sweden na Denmark, Ayatullah Sistani alimwandikia barua katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ambapo mbali na kulaani vitendo hivyo vya kishenzi vilivyofanywa katika nchi hizo mbili za Ulaya, alisisitiza kuwa kuheshimu uhuru wa kujieleza hakuwezi kwa namna yoyote kwa sababu ya kutoa kibali cha kufanywa kitendo kama hicho cha kuaibisha. Ayatullah Saidi Ali Sistani aliutaka pia Umoja wa Mataifa uchukue hatua madhubuti na athirifu ili kuzuia kurudiwa kwa vitendo hivyo viovu. Alhamisi Julai 20, kwa mara ya pili ndani ya kipindi cha wiki chache tu, raia wa Iraq na Sweden Salwan Momika alivunja heshima Qur'an tukufu kwa msaada wa polisi wa Sweden. Kitendo hicho cha kishenzi ambacho kilikabiliwa na mjibizo mkubwa wa nchi za Kiislamu. Hivi karibuni pia wanachama wa kundi lenye misimamo ya chuki dhidi ya Waislamu la mrengo wa kulia wenye mielekeo ya kufurutu mpaka nchini Denmark liitwalo Patriots of Denmark waliuchoma moto msaafu mbele ya ubalozi wa Iraq na wakafanya hivyo tena mbele ya balozi za Misri na Uturuki mjini Copenhagen. Kwingineko nikwambie sasa, tutazame nafasi ya utawala wa Kizayuni katika kueneza chuki dhidi ya Uislamu katika nchi za Magharibi. Tangu kuasisiwa kwake, utawala ghasibu wa Kizayuni sambamba na kupora ardhi za Palestina umefanya jinai zisizohesabika dhidi ya wananchi madhulumu wa Palestina pamoja na kuchochea vita na ukosefu wa amani na usalama katika eneo la Asia Magharibi. Utawala huo ghasibu umekuwa ukifanya njama za kupambana na Uislamu na kueneza vita vya kisaikolojia na kipropaganda dhidi ya Uislamu na Waislamu. Ili kufikia lengo hilo, umekuwa ukitumia pesa nyingi kwa madhumuni ya kudhamini mahitaji na malengo ya wale wanaopigana na kuuharibia jina Uislamu. Njama hizo za uhasama wa Israeli sasa zinaonekana wazi katika vitendo vya kuupiga vita Uislamu na matukufu ya Waislamu huko Ulaya, hasa uchomaji wa Qur'ani katika nchi za Ulaya Kaskazini ambazo ni Sweden na Denmark, ambapo Alhamisi ya Julai 20 nimekueleza kwa mara ya pili Wiki chache zilizopita, Salwan Momika, mhalifu aliye na uraia wa Iraq na Uswidi, alivunja heshima Quran tukufu kwa msaada wa polisi wa nchi hiyo ya Ulaya, kitendo cha uchochezi ambacho kilizikasirisha sana nchi za Kiislamu. Kabla ya hapo, Jumatano Juni 28, wakati wa maadhimisho ya Eid al-Adha, Salwan Momika alichoma moto Quran tukufu mbele ya macho ya Waislamu wapatao 200 nje msikiti mkuu huko Stockholm, huku akiungwa mkono na kulindwa na maafisa wa polisi na Uswidi. Kudhalilishwa huku kwa Quran tukufu kulikabiliwa na malalamiko makali ya ulimwengu wa Kiislamu. Kuhusiana na hilo, Wizara ya Intelijensia ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilichapisha taarifa mpya inayothibitisha kufungamana kibaraka huyo aliyevunja heshima Quran tukufu nchini Sweden na utawala wa kibaguzi wa Israeli. Baada ya tangazo hilo la Julai 10, Wizara ya Intelijensia ilikamilisha tangazo hilo kwa taarifa na nyingine iliyochapishwa Julai 25, ambapo ilisema kuwa kwenda sambamba na mradi wa jinai ya kuvunjiwa heshima Quran tukufu na Salwan Momika nchini Sweden na mashambulizi ya kichokozi ya Wazayuni huko Ukingo wa Magharibi wa Mto Jordan na hasa Jenin, pamoja na hali ya mgogoro ndani ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, kunaonyesha udhalilishaji huo wa Quran ulipangwa kwa maksudi na Wazayuni ili kupotosha fikra za walio wengi katika ulimwengu wa Kiislamu kuhusiana na mashambulizi hayo ya kinyama dhidi ya Wapalestina wasio na hatia. Mnamo 2019, shirika la ujasusi la Israeli Mossad lilimwajiri rasmi Momika na kumpa jukumu la kukusanya habari za siri na za kijasusi kutoka kwa Waislamu wa Iraq. Baada ya kuhudumia Mossad kwa muda mrefu, Momika aliomba ahamishiwe katika nchi ya Ulaya. Makachero wa utawala wa Kizayuni walikubali ombi hilo kwa sharti kwamba aendelee kutekeleza operesheni yoyote atakayopewa na makachero hao, na ndipo wakamwombea makazi na uraia wa Uswidi. Kwa msingi huo, ni wazi kwa Momika kupewa kazi huko Uswidi ni njama iliyopangwa siku nyingi nyuma kwa madhumuni ya kutekeleza mradi wa kueneza chuki dhidi ya Waislamu na Waislamu. Hii si mara ya kwanza kufichuliwa njama ya utawala wa Kizayuni kuwa na uhusiano wa moja kwa moja na watu wenye chuki na uhasama dhidi ya Waislamu. Mbali na utawala huo wa kigaidi kutekeleza hatua za chuki dhidi ya Waislamu kama vile kufanya mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa, kibra cha kwanza cha Waislamu na waumini wa Kipalestina, ambaye amepelekea kuuawa shahidi na kujeruhiwa idadi kubwa miongoni mwao. Utawala huo umekuwa ukifanya juhudi kubwa za kubadilisha muundo na utambulisho halisi wa Kiislamu wa eneo hilo takatifu. Hatua kama vile za kuchimba mahandaki na njia za chini kwa chini ya msikiti wa Al-Aqsa kwa kisingizio cha kufuatilia masuala ya kiakiolojia kwa hakika zinachukuliwa kwa lengo la kuharibu jengo hilo takatifu. Vile vile tarehe 21 Juni, baada ya walowezi wa Kizayuni waliokuwa wamevalia maski usoni walivunja heshima Quran tukufu huko katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan na kuteketeza moto shule, nyumba kadhaa na msikiti katika eneo hilo. Katika kujibu udhalilishaji huo wa Zayuni dhidi ya Quran tukufu, Nasser Kanaani, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, alisema shambulio la kikatili la Wazayuni kwenye msikiti na kuivunja heshima Quran tukufu, kuharibiwa nyumba, mauaji ya kila siku ya watoto na wanawake na watu wasio na ulinzi wa Palestina ni ishara kwamba utawala huo bandia hauna mipaka yoyote katika uchokozi na kuvunja heshima matukufu ya kidini na haki za binadamu. Katika uga wa kueneza chuki dhidi ya Waislamu, mabepari wa studio za filamu zenye mafungamano na utawala wa Kizayuni, hususan huko Hollywood, zinafanya juhudi kubwa za mfululizo za kutengeneza filamu bandia ambazo zinaonyesha sura ya kutisha na isiyo ya kibinadamu ya Waislamu na Waislamu. Vile vile katika kueneza njama za maadui wa Waislamu, utawala wa Kizayuni na waungaji mkono wake na hasa Marekani wanawekeza na kutumia fedha nyingi kwa ajili ya kueneza chuki na kuchafua jina zuri la Uislamu kwa kuutuhumu kuwa unaunga mkono ugaidi. Nchi za Magharibi zinaeneza propaganda nyingi bandia na kuuhusisha Uislamu na ugaidi na kuutuhumu kuwa ni tishio kwa ulimwengu. Ili kuandaa mazingira ya kukandamizwa Waislamu na kuenezwa chuki dhidi ya dini yao tukufu, vitendo hivyo vinatekelezwa kupitia mbinu kama vile za kuchoma moto Qur'an na kudhalilishwa Mtume mtukufu kwa kuchapishwa vikatuni vya matusi katika jarida la Kifaransa la Charlie Hebdo. Je, mwisho wa haya ni lini? Kwingineko nikwambie, Hujatul Islam Akbar anasema walioivunjia heshima Qur'an walitaka kuibua vita vya kidini. Khatibu wa swala ya Ijumaa ya Teheran ameashiria vitendo viovu vya kuchoma moto Qur'an tukufu nchini Sweden na Denmark na kusema kuwa waliokusudia kuibua vita baina ya wafuasi wa dini tofauti kwa kukivunjia heshima kitabu hicho kitukufu wamefeli na kushindwa kufikia malengo yao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Paris Today, shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official.
Asante.